Maelfu ya wakazi wa eneo la Chepsaita wamenufaika na matibabu ya bure katika maandalizi ya mbio za nyika za Chepsaita zinazotarajiwa wikendi hii. Mashindano haya yanatarajiwa kufanyika tarehe 7 na kuwavutia maelfu ya mashabiki wa mbio za nyika.
Wananchi wakiwa wamejitokeza kwa wingi kabisa.
Ulikuwa umati mkubwa zaidi, huku watu 5,000 wakitibiwa na wengi wakijiandikisha na bima ya afya ya SHA. Mwasisi wa mbio hizi Farouk Kibet akiwataka Wakenya kujitokeza kujisajili.
Afya ni muhimu mbele ya kila kitu. Mimi nataka kutoa mwito kwa wananchi kwamba wasipochukua utaratibu ya afya, Kenya itaangamia.
Matibabu haya yakitolewa kwa ushirikiano na kampuni ya wakfu ya Safaricom.
Birthday. So we'll be taking 24 customers, we'll register them on SHA and pay for them for those 24 months, so that we also make sure that we're supporting our local community in all the government platforms that it's aiding in terms of our health. A healthy customer guarantees us a future.
Katibu wa afya Mary Muriuki akitumiwa kuwaonya wanariadha dhidi ya kutumia dawa za kutitimua misuli wakati wa mbio hizo.
Please, if you're planning to run on Saturday, do not take drugs. Do not. Because that is embarrassing our country very much. And also it's detrimental to your health.
Zikiwa zimesalia siku 4 tu mbio hizo za nyika za Chepsaita kufanyika tarehe 7 mwezi huu, maandalizi hapa yameshika kasi. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.